Buying a car in Germany inakuanga very cheaper than kufanya driving. Hiyo kitu nimewambia mara mingi. Ona magari. Na kila family iko na gari everywhere. Ukiangalia nyuma, gari. Ukiangalia mbele, gari. Ukiangalia kushoto, gari. Hey, hey. So in Germany, kuna mtu ameuliza, is everyone rich to afford the car? Na mbona lazima ukuwe na gari? Jibu ni, in Germany lazima ukuwe na gari. As long as you are 18 years and above, ama every family should have a car. Hiyo ni kitu kama necessity, kama kununua suruali ya ndani huku. Ona, unacheki. Watu wenye nini hawana magari huku Germany ni wale lazy. Lazy as in they are lazy to do the driving license because huku driving license will frustrate your life, frustrate everything, take all your money, upatane na mwalimu racist akuangushe, yani ile mtu hataki nini upass exam. So in Germany ile kitu put watu off ni hiyo kufanya driving, but kuna watu wengi wafanya driving but they go like France, wanakaa huko one month ama 3 months, wana register huko, like they are living there. So ni kama nitoke hapa niende France and then niseme naishi huko 3 months, ni register vizuri and then I do my driving license huko juu ni cheaper. You can even pay someone akufanyia exam in France. Huko nini mingi, corruption ni mingi huko. So watu kwa frustrated sana na driving in Germany. So unapata wanafanya kitu kama hiyo, wameenda kama Hungary, Romania, place unaweza ongana. Ukishaongana unapata driving license yako, ukishapata you come back to Germany, then you convert it into German nini blah blah blah, and then you can drive in Germany easiest way. But if you go the long way here Germany, driving license will frustrate your life. Driving license will kamua kila kitu, pesa yako yote umesave. Juu every session walipanga around €50. Kwanza venye mafuta ilikuwa imepanda, it was more expensive because mafuta imepanda, kuna war Ukraine na Russia, so unapatanga inakumaliza financially. So gari ni kitu ya maana because ukiwa na gari, first of all, importance ya gari, ukiwa na gari you can work anywhere you want. Unaweza apply kazi like 50 kilometers away from your place, na ukijua uko na gari you can manage well kwenda na kurudi nini na nini. Ama kuna kazi ya kuosha inaitwanga Reinigung, kitu kama hiyo. So unaenda una apply, ukisha apply unapatiwa hiyo gari as long as uko na driving, unapatiwa gari and then you can go anywhere. Ukiambiwa uende Rongai ukaoshe huko, uenda Rongai. Ukiambiwa uende Lang'ata ukaoshe huko, uende Lang'ata unaosha. Kama uko Mombasa ukiambiwa uende Msambweni, unakimbia mbio Mshomoroni, Bamburi, usharudi, unacheki. It makes work easier than kupanda gari kitambo ijae, nini, matatu kitambo ijae nini na nini, unaona? So huku hata kazi ya kuosha ukipiga simu unaulizwanga "Haben Sie Führerschein?" Yani uko na driving license, unawaambia ndio ama hapana. Hiyo ndio the first question. As long as umeapply kazi Germany yoyote, unaulizwanga uko na driving license. Ukisema hapana, your chances of getting a job inarudi to 70%. Sa wewe una driving license, mimi niko nayo. Tukienda ku apply kazi, mimi ndio nitachukuliwa because I have the right documents za naweza move haraka haraka. Nikipatiwa kazi kama iko mbali, I can move faster faster ani na nifike than mwenye hana gari. So inakuanga poa, utapata kazi haraka. Importance ya driving license. Kitu ingine, during winter it's always very cold. So ikiwa cold you need a car. Kupata gari you can move easily. Hiyo baridi kutwangi twangi kwa barabara, una freeze juu kuna time train uka almost 30 minutes ya kuja, and winter time uko kwa stage unachapwa na baridi, eh?
Unaumia na baridi hapo kwa nini, kwa stage. And then gari inasaidianga watu kwenda shopping. So ukiendanga shopping, badala ya nini kubeba mizigo mingi kwa bag kama mwenda wazimu, you just go shopping. Ukishafanya shopping yako, you take your shopping kwa boot, unaweka, you drive home, unafika haraka. So gari in Germany it's not ati ni kitu ya watu wadosi, but ni kitu ya kila mtu anaweza afford. As long as you are in Germany, there are cars even less than €1,000. Gari ni mingi, unaweza pata gari ya €800. Kwanza hizi ma Opel Astra, Toyota Yaris, kuna Ford Focus, kuna Volkswagen, kuna BMW, hizi za kitambo from 2000, 2005, 6 hapo. Mostly zina cost hiyo pesa like 1000, 2000, 3000 hapo. Na driving license ina cost more than €3000. Kama wewe ni chopi ita cost like 1500. Hasa wewe ni chopi ili umeenda Kenya, umefanya driving vizuri, uko sawa. The only thing tu itakuangusha ni theory. Juu theory ni kama how many questions? Kila patu wakatatu nilisahau. But ufai kurong more than sijui 6 ama ni 5. Unajua Germany wanabadilishanga rules and then rules hazikuangi same na every town. Utapata Stuttgart mnaambiwa ufai kurong max 5. Uende place kama Berlin unaambiwa ufai kurong max 10 exam. So vitu kama hiyo. So gari in Germany ni lazima ukuwe na, as long as you have a family, gari ni lazima. And then watu wao kwenda out nini na nini, like mtu wako anaweza kuwa na extra curriculum activities. Wewe umetoka job 5 umechoka, before ngoje train 30 minutes utachelewa. But ukiwa na gari unatoka job, ukifika mtaa unachukua mtoi wako unampeleka football training ama swimming ama place yote yenye mnataka kwenda, juu ako na hizo ma activities za shuleni na nini. So unapatanga ukiwa na gari iko more easier than mtu mwenye hana gari. But kama una gari ndugu, kwanza hii jua saa hii jua inakutwanga. But ukiwa na gari yako tu, you just enter, unaweka AC on, unaendesha gari yako, unaenda place unaenda, unarudi. So gari inakuanga ni ile si must kuwe nayo, but ni lazima. Si must but ni lazima. But ukiwa bachelor don't need a car. Kama shopping yako tu ni kaunga, kashuge, majani, unachukua unaweka kwa mkono ama kwa bag, unaenda kwa nyumba na chicken yako. But kama you have a family, gari ni lazima juu hizo inconveniences, hiyo ati nimesema nini? Inconveniences. Lazima utoke hapa ufike huku urudi huku. So unapatanga magari ni mingi Germany. Magari ni mingi sana. Ona, ona, nataka kunigonga. So unapatanga magari ni mingi juu every family lazima ikuwe na gari. Unapata baba na mama ako na gari, alafu mtoi. But in Kenya gari zinakuwa za wadosi. Ukiwa na gari kuna ile perception ati sasa wewe ni mdosi, kuna kakitu, can afford a good car, can afford fuel, so unakaa mdosi. But in Germany maskini ako na gari, tajiri ako na gari. Tofauti ni ile minimum wage. Oh, you are living against minimum wage, mwingine ako beyond minimum wage, mwingine ako katikati, but wasee wako na do, kila msee ako na pesa na they can afford fuel, they can afford car. Shida tu ni driving. So I hope nimejibu swali yako. So guys, I'll see you on the next one. Make sure you subscribe, comment. Yeah? Tupatane baadaye.